Mtume Muhammad anaeleza kwamba uchungu wa roho wakati mtu roho yake inachukuliwa, laiti angewekwa juu ya majani au juu ya busati, kisha yule jamaa aliye hai achunwe ngozi yake kana vile anavyochumwa mnyama, basi ule uchungu ambao atajisikia muda ule uongezeke mara 70,000, haujafikia uchungu wa roho wakati mtu anakufa. Na ndio maana utakuta mtu roho yake inatoka, haja kubwa na ndogo zinamiminika, mwenyewe hajui. Enyi watu jueni, kifo ni jambo zito. Kifo si jambo la mchezo kama wanavyodhani baadhi ya watu. Malaika almauti anaanza kuishika roho katika kidole gumba cha mguu wa kulia. Ndugu yetu maumivu ni makali, anarusha mguu wa kulia. Malaika almauti anaacha mguu wa kulia, anakuja kushika roho katika mguu wa kushoto, anagusa kwenye kidole gumba mguu wa kushoto. Ndugu yetu kadhalika anarusha mguu wa kushoto. Ndugu yetu sasa anaanza kutetemeka, jasho linaanza kumiminika, anaangalia kulia, nani leo atakuja kunisaidia jamani? Hakuna, haoni wa kumsaidia. Anageuza shingo upande wa kushoto na huku, nani leo atakuja kunisaidia jamani, amenifika, haoni wa kumsaidia. Ndugu sasa wanaanza vilio, wanalia, wanaona ndugu wanahangaika, wanajua hapa na shaka sasa ndugu yetu safari ya Mwenyezi Mungu imeshawadia. Malaika almauti sasa anakamata miguu kwa nguvu, na roho sasa inaanza kuchukuliwa, anaichukua, anatumia nguvu, roho inachukuliwa kuanzia kwenye vidole taratibu, roho inakuja, inakuja, miguu ya ndugu yetu sasa inaanza kutetemeka kutokana na maumivu makali ya roho. Roho inakuja inafika mpaka kwenye magoti. Ikifika magotini, malaika almauti anatulia, anapumua, kisha anamtazama na kutazama usoni, anasikitika, anasikitika, anasema ndugu yetu tayari, ndugu yangu anakwenda kuteketea huyu, maana hakuna lilotenda zuri katika dunia. Malaika almauti anaanza tena kuitoa roho kutoka kwenye miguu, kwenye magoti, roho inakuja moja kwa moja mpaka inafika kwenye kiuno. Ikifika kiunoni, malaika almauti anatulia tena, kisha anakutazama usoni. Ndugu na jamaa wamezunguka godoro, mmoja anakuja anachukua shuka anafunika, hajui kwamba muda kumbe tayari umeshawadia, hawajui kwamba malaika almauti ndio anamalizia amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika almauti anaitoa tena roho kwenye kiuno. Roho sasa inakuja taratibu, inafika mpaka kwenye koo. Ikifika kwenye koo, malaika almauti anatulia tena, anatulia. Alafu sasa anakutazama usoni, anakutazama usoni malaika almauti. Roho wakati huo sasa iko kwenye koo, ndugu yetu sasa unaanza kukoroma. Enyi watu jueni, ukiona ndugu yako anakoroma, mjue malaika almauti sasa ameshafika sehemu ngumu, sehemu ya mwisho, ndio anamalizia sehemu za mwisho mwisho. Malaika almauti anaanza tena kuitoa roho kwenye koo, roho inakuja kwenye kinywa, kwenye macho, sasa imefika utosini. Malaika almauti kwa mkono wake wa kulia anaikamata roho, anachomoa kwenye utosi, na sayari anapaa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekwisha kufa, umekwisha kufa, umekwisha kufa. Mtume wetu Muhammad anaeleza, ndugu yenu mwenzenu, Muislamu mwenzenu, mauti yatakapokuwa yamemfika, basi nyinyi mlio hai, la mwanzo muyafinye macho yake, ama kwa nta au kwa mafuta, kwa sababu yale macho ya maiti yanaiona roho yake inavyosambaa sambaa kwenda kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maiti na wakati mgumu analia, roho yangu inakwenda, naacha wanangu, naacha nyumba yangu, naacha mali yangu, roho yangu inakwenda, nitakuwa mgeni wa nani akhera. Sasa ndio maana Mtume akasema kumsiri mwenzenu mufunike macho yake, maana tayari yameshamfika. Sasa umekwisha kufa. Ulikufa ukiwa na suti ya 150,000, suti ile wanakuja jamaa wanaivua wanaiweka juu ya msumari. Ulikufa ulikuwa na kiatu kizuri, kiatu kinawekwa uvunguni, wanachukua mikono wako wanatoa pete wanaweka juu ya kabati, wanaangalia mkono wa kulia wanatoa saa ya mutima, saa ile yenye hadhi pia kadhalika inawekwa pembeni juu ya meza. Ndugu yetu amekwisha kufa, unaondolewa nguo zako zote, sasa unavalishwa shuka nyeupe.
Taarifa zinakwenda, ndugu na jamaa sasa wamejaa ndani ya nyumba, na watu wanakaa vikao sasa kujadili, ndugu yetu leo tutamzikia wapi? Na baada ya kujadiliana wanakubaliana ya kwamba tutamzika. Taarifa zitakwenda sasa, watu wamejaa mbele ya nyumba, wamejaa mbele ya nyumba. Enyi ndugu zanguni, enyi Waislamu, enyi mliohudhuria na nyinyi ambaye mnanisikia, jueni kuwa mwanadamu hana thamani bwana. Na Allah katika kukuonyesha kwamba wewe huna thamani, na ndio maana siku hiyo itakapofika kiwalo chako cha kuvaa ni sanda. Enyi watu jueni, sanda ni kivalo ambacho hakina thamani. Yule mwanadamu wa mwisho katika dunia, wallahi wa billahi, hana shida ya sanda. Nani ulimuona sanda? Nani ulimuona sanda amevalia suruali? Nani? Leo Kariakoo hii apatikane tajiri mkubwa aje na kontena zima la sanda apaki barabarani hapo, apaki nje ya msikiti huu, kisha agawe zawadi, kila atakayekuja apewe lobota la sanda. Wallahi wa billahi, ndugu zangu, nakwambieni, yule ambaye atakayepokea kitambaa kile hawezi kushubutu kwenda kushona shati akavaa. Nani ulimuona amevaa shati la sanda? Nani akatembea barabarani? Nani? Hata kama ni masikini, hata kama ni ombaomba. Kuna ombaomba wengi mjini hapa. Ombaomba gani wewe uliyemuona amevaa shati la sanda? Hata ombaomba sanda hawana shida nayo, hawahitaji. Nani ulimuona sanda amefanya nguo ya ndani kisha akavalia na suruali? Nani? Nani ulimuona sanda ameweka mama ntilie pazia pale kwenye mlango wa nyumba yake ili wale watu ambao wanaingia kwenda kula chakula waingie kupitia mlango wa sanda? Nani? Au nani ulimuona sanda basi anaitumia kupigia deki kwenye sakafu? Ndugu zangu, hata kwenye sakafu kusafishia sanda haifai. Watasafirishwa watu kwa kugharamiwa nauli waende wakanunue sanda. Tena wanaamrishwa, jamani, fanyeni haraka tunawasubiri nyinyi tu jama, mtakaporudi na sanda ndiyo mambo yatakayo yamekamilika jama, na msiporudi na sanda basi jueni mambo hayajakamilika, ili ndugu yetu huyu apate safari. Hapana shaka leo nguo yake ya kuvalishwa ni sanda.